Isimamiwe na ofisi ya kata, na hii ni baada ya kutoka kwenye ngazi ya msikiti, kwa sababu tunachotakiwa sisi na jambo kwenye ofisi zetu za kata, jambo unatakiwa ulipeleke, ulipokee kutoka katika ofisi ya msikiti. Ngazi ya msikiti ndio jambo unalipokea wewe, na ngazi ya msikiti nayo wanayapokea mashauri ya migogoro kutoka katika ngazi ya familia, si ndio Mungu anavyosema, fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqi llahu bainahuma. Sala ala nabi. Hii ndio Mwenyezi Mungu anaposema, maanake majambo yanatakiwa yaanzie kwenye familia. Kwenye familia watu hawakuwafikiana, wanapelekana kwa imamu wao wa msikiti, ambao mara nyingi imamu wa msikiti ndio anasimamia ndoa. Hawakuelewana hapo, maana yake ndio wanapelekana kwa shekhe wa kata. Baraza la usuluhishi linaanza hapo. Ukilipokea jambo ambalo halikupitia kwenye ngazi hizi, ukimhukumu mtu baadaye akikata rufaa, usimlaumu kwa sababu wewe haukufuata utaratibu. Waman akhtaa at-tariqa almusila ila matlubi dhalla, ukikosea njia inayokufikisha kwenye makusudio umefanyaje? Umepotea, huwezi kufika. Kwa hiyo ukipokea shauri ambalo halijafuata huu utaratibu, wewe umekosea njia, na mtu yuko radhi akate rufaa na anaweza akakusumbua baadaye. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi katika vitu ambavyo tunatakiwa tupokee pia ni hayo, kusimamia usuluhishi, lakini ambao umefuata taratibu hizo nilizozieleza. Jambo la tatu, kusimamia khulu. Kusimamia khulu iliyofikia au iliyokufikia katika ofisi yako isiyolazimishwa ni kusimamia khulu. Utaratibu wa Uislamu umegawa sehemu tatu katika mambo ya talaka, katika watu njia ya kuachana, njia kuu tatu, pamoja kwamba zipo nyingine ila na nini, lakini zile maarufu ziko njia tatu. Kwanza at-talaq, talaka ambayo inatoka bila iwa, pasi na badali, yani kwa maana ni mume yeye mwenyewe anaamua kumtaliki mkewe, nimekuacha talaka moja au nimekuacha talaka mbili au tatu. Njia ya kwanza. Njia ya pili ni khulu, maanake at-talaqu bi'iwadin, ni watu kuachana kwa kutumia badala, ambao wenyewe Uswahilini watu wamezoea ndoa ni talaka ya kununua, pamoja na kwamba lugha hii haipo sana kisheria, lakini ndio watu wanaitumia hiyo hiyo, kununua talaka. Utaratibu unaitwa khulu, maana yake ni pale ambapo mwanamke amechoka kukaa katika ndoa kwa sababu ya sababu ambazo zimeelezwa katika sheria, sio tu amue yeye mwenyewe, kwa sababu ya sababu ambazo zimeelezwa katika sheria. Wanapofikia muwafaka hawa watu wawili wa kuachana kwa njia ya khulu, nasisitiza hapo ndugu zangu, wanapofikia muwafaka wa kuachana wao wenyewe wawili kwa njia ya khulu, kujivua mwanamke, wewe shekhe wa kata una ruhusa ya kulisimamia hilo ili khulu yao ifuate taratibu za sheria. Nasisitiza hili kwa sababu katika baadhi ya maeneo huko watu wamezoea, yaani shekhe wa kata amekamata ile fimbo ya khulu kama vile ni sababu ya kuwalazimisha watu. Yaani mwanamke kaja ofisini anataka talaka, mwanaume amekuja labda bado anamtaka mkewe, bana mwenzio hakuhitaji. Sasa wewe unasemaje? Ofisi ina hukumu, ofisi au shekhe wa kata anahukumu kwamba mimi kama shekhe wa kata kwa mamlaka niliyopewa na kuamuru urudishe mahari. Yaani shekhe wa kata anamuamrisha na kuamuru urudishe mahari. Khulu ndugu zangu haipo hivi. Khulu ni ijabun wa kabuli, na siku zote ijabun na kabuli haiji isipokuwa biridha, Kwa ridhaa ya pande mbili. Shekhe, ndivyo sivyo? Ijabu na kabuli haiwezi ikafanikiwa isipokuwa kwa ridhaa ya pande mbili. Kwa ndio maana tukalisisitiza hili, khulu ambayo imekujilia katika ofisi yako isiyo ya lazima. Usikamate fimbo yako ya ushehe wa kata ikawa unawalazimisha watu kisa unataka upate jambo pale. Maana yule mwanaume kawaida akipokea kitu atataka na wewe akupoze. Sasa unakamatia hilo kwa sababu unajua pale kuna shai ama unapambania na unashupalia, wana lazima utoe 200,000 kwa sababu unajua ikitoka ile 200,000 na wewe utapata maji. Hapana. Kwa hiyo ile khulu ambayo imekuja ofisini kwako, mwanamke amekuja amelaumu, ameeleza tabia za mume wake, na wewe ukaridhika kwamba kwa taratibu hizi, kwa vitabu vyangu nilivyovisoma, khulu inaweza ikapita. Basi utamuuliza mume au utaanza kumuuliza mwanamke, wewe unasemaje? Basi uko tayari kujivua? Lugha hii naomba muikamate. Uko tayari kujivua mwanamke? Akisema mimi niko ridhaa, niko tayari kujivua. Swali hili unatakiwa tena uliulize kwa nani? Kwa mwanaume. Na wewe uko tayari mke wako ajivue? Akishasema na mimi nakubali, maana yake sasa ndio sigha ya khulu. Baada ya kupatana hicho watakachokivua kwacho, ndio sigha ya khulu inafanyaje? Inapita. Hili ndugu zangu, naomba mlizingatie sana, ni muhimu sana kulizingatia. Kuna watu wanaachishwa huko hali ya kuwa bado ni wanandoa. Hilo muhimu sana. Wanaachishwa tena kabisa, karatasi inaonekana ya khulu pale, lakini ukiangalia matamko yaliyopita huku chini, mtihani mtupu. Mwanamke anakwambia mimi hata sijui, nimeambiwa tu kwamba lazima nitoe hiki.
Wapi? Mahakamani. Lakini hii ni ile talaka ambayo imetoka na wewe unathibitisha kwamba kweli imetoka. Ni muhimu sana kuzingatia hilo ndugu zangu. Unaweza ukamwandikia mtu kwa sababu tu unataka shilingi 40,000, ukamwandikia, mwisho wa siku jumba likaja likakuangukia. Kwa sababu utaratibu wao wenzetu kule mahakamani, kwa kuwa ofisi zetu wanazitambua kama mabaraza ya usuluhishi, wanataka mabaraza ya usuluhishi yote yafuate utaratibu. Utaratibu wao migogoro ianze kwenye ngazi ya familia. Utaratibu wao migogoro iende kwenye ngazi ya msikiti. Utaratibu wao mgogoro upite kwenye ngazi ya kata. Taratibu ndo zile zile. Kwa hiyo akishafika kule anamuuliza yule mshtaki au mshtakiwa, bwana, vipi umeshirikishwa kwenye hili shauri lako? Mwanamke kweli kaja ofisini kwetu anataka athibitishe talaka. Hebu tuambie, hii talaka anayoitaka huyu mwenzio ni kweli mmeachana? Ah, ni kweli tumeachana. Uliitwa kule? Ami sikuitwa. Hakimu anatoa oda, nendeni mkaanze tena chini. Aibu ya nani? Si ya kwako wewe shekhe wakati? Aibu ya kwako, maanake unaonekana wewe kazi yako haukuitenda weledi. Na Mtume anasema wallahu yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Kwa hiyo ni jambo la msingi pia kulizingatia hilo. Ukiletewa mtu anataka kuithibitisha talaka yake, ni lazima uzingatie kuwaita pande zote mbili. Jambo jingine ambalo ni jukumu letu, kutoa nasaha kwa wanandoa na kuwaelimisha kuhusu ndoa. Kutoa nasaha na kuwaelimisha kuhusu ndoa. Jamani, takwimu inayoonyesha leo Tanzania ndoa zinakufa sana, ndoa zinakufa mno. Yaani pale ofisini kwangu kama mimi kadhi nikikaa pale ofisini mpaka sasa naogopa. Yaani wewe ukiwa na mke wa mmoja maanake kuoa wa pili unaogopa shekhe. Sasa kwa siku moja shekhe unavunja ndoa 10. Kwa siku moja unavunja ndoa 10. Au kwa siku moja wanaachana ofisini kwako zaidi ya watu 5 kwa siku moja. Na mahari sasa hivi mnajua shekhe, mahari milioni.
Lakini kuacha rahisi tu, nimekuacha basi. Kuoa sasa ndo mtihani shehe. Una miogo yako eka moja lazima uilime yote ndio uende ukaoe. Lakini kuacha, sasa changamoto hizi zimekuwa nyingi sana za kuachana katika jamii yetu. Kwa hiyo ni muhimu sisi mashehe tusimamie ili kutoa elimu, ili watu kila mtu ajue majukumu yake, ajue ndoa ni nini, misingi ya ndoa ni ipi, kila mtu ajue majukumu yake, haki zipi ambazo anatakiwa amfanyie mke wake na ni haki zipi mume anatakiwa afanyiwe na mume na mke wake. Haya ni majambo muhimu sana ya kuzingatia. Naenda haraka haraka ili mradi, kwa sababu kuna jambo la mshiba. Jambo jingine ambalo tunatakiwa pia tulizingatie ni kuhusu kusimamia masuala ya mirathi na wasaya. Hili ni jambo muhimu pia, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika moja ya ilmu ambazo zitaanza kupotea katika ulimwengu ni ilmu gani? Ilmu ya faraidh ndio ya kwanza ambayo itaanza kupotea katika ulimwengu, na hii ni kutokana na kwamba watu hawaisomi sana. Ilmu yenyewe imekuwa ngumu kwa sababu ina mambo ya kimahesabu, lakini pamoja na hayo wapo ambao wanaijua, wapo ambao wanaitambua vizuri elimu hii. Kwa hiyo ni